Crazy Rocket now available on PMBet.
Just kufanya previews baadhi ya mechi zao za karibuni ambao wamecheza. Of course wako vizuri, na kama una mission maana yake umtizame adui wa aina gani unakuja kumface, sio? Kwa hivyo tunafikiri tumejaribu kuwafanyia kazi na tumeona weakness na strong point zao. Naamini tutazifanyia kazi katika mechi ya kesho na kwa inshallah tutapata matokeo.
Swali lingine?
Cha karibuni ambao wamekuwa wametusupport, sio? Wametupa nguvu kiasi fulani na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho kuendelea kutusupport. Wenye mpira nasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi. So ya kesho hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja. Nasema kwamba swala umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza na kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu, sio? Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri na naamini kesho wataonyesha kitu. Kwanza sitaki kuzungumzia sana mechi iliyopita. This is done. Nafikiri mechi ambayo imepita, sio? Mimi nafikiri tuna mechi nyingine, sio? Ni timu nyingine kabisa, falsafa nyingine kabisa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri let's tuna focus na kucheza na Ethiopia. Zambia imeisha, lakini mimi nafikiri ukiangalia wachezaji wana spirit kubwa, sio? Wanataka kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamefanya Zambia. Ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kuangalia Ethiopia kwa ukubwa wao, na naamini kwamba kwa mujibu wa vijana alivyo, kesho tutapata matokeo.
Swali lingine?
Ambao tushakuwa nao hata AFCON walikuwa hapo. Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kitaathiri kwa kuchelewa kwa wao. Wachezaji wawili tu, Kachwele na nafikiri na Novo. Kwa ni wachezaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, sio? Wanaelewa falsafa ya timu kwa sasa. Sifikiri kama kuna kitu ambacho kitaathiri kwa wao. Kumbe ni kitu cha faraja kuona na wachezaji wa aina yake, sio? Hasa upande wa offensive ambao imekuwa kwetu sisi ni changamoto, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni wakati wake wa kuonesha kile ambacho anacho kwa sasa, sio? Na tunahitaji kumsupport kwa nguvu zote, sio? Kwa nguvu zote sisi wa technical bench, hata nyie mnahitaji kumsupport kwa nguvu zote, kumpa moyo kwa kile ambacho anafanya kwenye klabu yake na kwenye national team. Kwa hivyo kilio chetu ni kupata strikers ambao watakuwa wanatusaidia kwenye timu yetu baada ya captain kuona time zinaanza kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kuwa na mchezaji wa aina yake kwa sasa.
Swali mawili ya mwisho kwa kocha kama yapo.
Mimi nafikiri for my experience hakuna ugumu, sio? Hakuna ugumu wowote kama ambao tumefanya kuselect. Haikuwa kazi, haikuwa ngumu kiasi fulani kwa sababu mchezaji anakuja kutokana na performance. Hata kwenye training unaona level ya performance, nani anaweza kuanza, nani anaweza kwa substitute. Kwa hivyo kama coaching mimi nafikiri hakuna ugumu wowote kwetu sisi.
Moja la mwisho kwa kocha.
Mimi nafikiri wachezaji wote wako vizuri except mchezaji mmoja tu nafikiri amepata injury, so ana scarf Biteko peke yake. The rest nafikiri wako vizuri kwa mujibu wa madaktari na tunavyofanya training na tutaangalia section ya mwisho ya training leo, naamini kwamba the rest wako vizuri na wako tayari.
Asante kocha kwa kutu kutoka kwako. Hebu zungumza na Watanzania sasa kuelekea kwenye.
Mimi nafikiri najaribu kuongea all the time. Ili tu qualify AFCON au tuweze vizuri 2027 lazima tu qualify this time 25. Kwa hivyo hiyo ni mission yetu ya kwanza, sio? Kwa hivyo mimi napenda kuwashukuru Watanzania kutusapoti katika baadhi ya mechi ambazo tulicheza huko nyuma, na naamini kwamba wako pamoja na sisi, wanaendelea kutusapoti. Tunaanza kampeni yetu kesho. Of course tunahitaji kupata nguvu zao kutoka kwao, na naamini kwamba hatutoangusha. Tutajitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunawapa furaha kwa ufupi, sio? Kwa hivyo waendelee kutusapoti.